Nadhani uko poa kinoma noma, na mimi pia niko fresh kinoma noma, au vipi? Naitwa Makoya George aka CB Sniper 124. Ukiniita mtu fresh pia inakuwa so kesi. Leo nimekushikia listi ya watoto 10 maarufu nchini Tanzania. Yes, listi yangu naisoma kama ifuatavyo. Mtoto nambari 10 ni Kendrick Mabeste. Huyu ni mtoto wa Mabeste na umaarufu wake umekuja kutokana na baba yake ni mtu maarufu, ni msanii wa hip hop hapa nchini Tanzania. Na pia huyu mtoto pia, sababu nyingine ambayo imesababisha mtoto kuwa maarufu, amekuwa na muonekano mzuri sana. Wanadada hapa Tanzania wamekuwa wakimposti sana, wakimsifia sana, na wengine wanatamani waolewe na huyo mtoto ingali bado ni mdogo. Bana, ni noma noma. Nafasi ya 9 imeshikwa na Chonge Madee, ni mtoto wa Madee Ali, au vipi? Ya huyu mtoto ametrend ghafla sana. Yes, kwa sababu hatukuona trending zile za mama mwenye mtoto akiwa na ujauzito, au vipi? Hatukuona kabisa. Tumeona tu tap mtoto wa Madee huyu hapa. Ni mtoto wa kike, ni mtoto mwenye muonekano mzuri, ni mtoto mtundu, na Madee amekuwa akirol naye sana katika mitandao ya kijamii, picha picha zikionekana pia katika my interview huyu mtoto amekuwa akionekana. Ni mtoto maarufu sana. Mtoto nambari 8 imeshikwa na mtoto anaitwa Jai Dani, ni mtoto wa Rayvanny pamoja na Faima. Wengi kama mumjui Faima, ni yule mwanadada alionekana katika video ya Natafuta Kiki, au vipi? Yeye alionekana mule akiwa akiendesha baskeli mweupe hivi mzuri mzuri. Yes, na mtoto wa Rayvanny amekuwa maarufu ni kutokana na wazazi wake wenyewe ni maarufu, na pia wamekuwa wakimuonesha sana katika mitandao ya kijamii, amekuwa akitrending sana. Na nambari 7 imeshikwa na mtoto anaitwa Kuki. Ni mtoto wa Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo, sorry. Yeah, Mose Iyobo kama mnavyojua wengi ni dancer wa Diamond Platnumz. Aunty Ezekiel ni msanii wa Bongo Movie. Vigezo hivyo vimechangia huyu mtoto kuwa maarufu sana, au vipi? Yeah, na pia mtoto pia amehusishwa sana na skendo nyingi sana, kama katika ule ugomvi wa Aunty Ezekiel na Tunda. Tunda alimdisi huyu mtoto na pia kilichangia mtoto watu kumgugo sana, kumwangalia sana, je, kwa nini Tunda amemdisi hivyo? Kwa hiyo kilichangia pia mtoto kuwa maarufu. Yeah. Nafasi ya 6 anaitwa Mai Zumo, ni mtoto wa Uncle Zumo, ni mtoto maarufu sana, ni mtoto wa kike mwenye muonekano mzuri kama unavyoona hapo, ni mtoto mtundu, ni mtoto ambaye mwigizaji wa comedy, anafanya vizuri sana na ana trend sana katika mitandao ya kijamii, ni maarufu sana. Nafasi ya 5 imeshikwa na mtoto anaitwa Jai Deni. Yeye ni mtoto wa Ray Kigosi pamoja na Chuchu Hans. Ray Kigosi na Chuchu Hans hawa wote ni wasanii wa Bongo Movie. Yeah, hiko pia ni kigezo kimechangia kwamba Jay Dani kushika nafasi ya 5 pia au kuwa maarufu sana. Na pia kingine kilichochangia mtoto kuwa maarufu sana ni kuwa na muonekano mzuri sana. Ana muonekano mzuri sana kuvutia, mtoto wa kiume, wadada wengi wa Bongo wanampenda na wanamposti sana. Ni mtoto ambao watu wengi wanamtumia sana kuweka katika profile picha zao za mitandao yao ya kijamii, au vipi pia. Na ni mtoto pia amekuwa balozi wa makampuni mawili, siwezi kuyataja hapa, lakini ni balozi wa makampuni kama mawili. Yeah. Na nafasi ya 4 imeshikwa na mtoto anaitwa Kiba Junior. Hilo ni jina lake ambalo anatumia katika mitandao ya kijamii. Huyu mtoto ni mtoto wa msanii Ali Kiba. Yeah, ni mtoto ambaye pia maarufu sana, amekuwa pia na muonekano mzuri, ni mtoto wa kiume, ni mtoto ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Pia kigezo kingine kilichochangia mtoto kuwa maarufu ni kutokana na baba yake ni superstar, au vipi? Yeah, nafasi ya 3 imeshikwa na mtoto anaitwa Nillan. Yeah, ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ni mtoto maarufu sana. Na pia kitu ambacho kimechangia huyu mtoto kuwa maarufu ni kutokana baba yake ni msanii maarufu sana nchini Afrika na mama yake pia ni mfanyabiashara maarufu sana ambaye anaitwa Zari the Boss Lady. Na pia ukiachana na hivyo, kitu ambacho kimechangia umaarufu awe nao ni kutokana na skendo ambazo mtoto alizokuwa nazo wazazi wake. Ya mtoto amehusishwa sana kwenye skendo kwamba siye mtoto wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Ivan Doni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ivan Don alikuwa ni mume wa Zari the Boss Lady before Diamond hajakuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo iko pia ni kigezo cha kufanya huyu Nillan kuwa nafasi ya 3. Nafasi ya 2 imeshikwa na Dylan.
Wanamuita Young Lion au vipi? Hiyo ni AK yake. Ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Ni mtoto maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Pia kigezo kilichochangia mtoto kuwa maarufu ni kutokana na wazazi wake wote ni maarufu. Diamond Platnumz kama mnavyojua ni msanii wa Bongo Flava, Hamisa Mobetto ni video vixen, pia ni msanii wa Bongo Movie na ni mtoto ambaye ni maarufu kwa kweli kutokana na sababu pia za skendo za wazazi wao. Huyu mtoto kuna skendo nyingi zilitokea katika ujaji wake au vipi, tangu mimba inatungwa mpaka sasa hivi, mtoto ambaye ana skendo nyingi, mara oh kanunuliwa nyumba, mara oh mimba sio ya Diamond Platnumz, mara oh Diamond kakubali mimba, mara oh hivi hivi, mara amepelekana mahakamani. Kwa hiyo ni mtoto ambaye skendo nyingi sana zimemuhusisha hadi kuwa maarufu sana. Nafasi ya kwanza imeshikwa na mtoto anaitwa Tiffah, ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Ni mtoto ambaye mtundu sana, ni maarufu sana na pia ni mtoto ambaye mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe ni mtoto nafasi ya pili katika watoto wenye followers wengi katika mtandao wa Instagram duniani. Yeah, ikiwa inaongozwa na mtoto wa DJ Khaled anaitwa Asahd Khaled. Tiffah na followers 1,900,000 au vipi eh? Yeah, kwa hiyo Tiffah ni mtoto maarufu sana. Pia skendo, ujaji wake pia umekuwa na skendo sana. Pia Tiffah ameonekana katika matangazo mengi, tangazo mbalimbali ameonekana. Pia ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, siwezi kuyataja hapa. Yes, list yangu imeisha hivyo. Kama una comment yoyote idondoshe hapo chini, tutajadili mimi na wewe, na pia nakushauri pia ni follow kule Instagram ya kama CB Sniper 124. Pia nakushauri pia usisahau kusubscribe kwa sababu ni muhimu sana. Vitu kama hivi hauwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote zaidi.